Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wasalamun ila yaumiddin wa ba'd. Ahlan wa sahlan, niwakaribishe ndani ya kipindi chetu, kipindi adhimu kabisa cha ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1, ukweli na uhakika. Alhamdulillah, tunaendelea kujuzana yale yote ambayo yaliyokuwa ya kheri kabisa kuhusiana na mada mbalimbali. Alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo pia ameweza kutubariki kuendelea kuelekezana yale yote ambayo yaliyokuwa ya kheri. Alhamdulillah, leo nipo na mtaalamu ambaye anaitwa Ismaili Suleimani Musa. Alhamdulillah, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema?
Sheikh Ismaili, hali yako?
Salama, mimi nashukuru alhamdulillah.
Mzima?
Mzima.
Maendeleo?
Kheri, nashukuru.
Alhamdulillah. Huyu ni mtaalamu katika masala ya sayansi ya viumbe wasio na uti wa mgongo. Leo tutakuwa na hoja kubwa miongoni katika hoja nzuri sana. Wewe ambaye unatutazama utaweza kupata faida kubwa sana, faida ambayo itahusiana na mtaalamu leo kutueleza nani nyuki na yapi yanayopatikaniwa kuhusiana na nyuki. Lakini je, Qur'ani inasemaje kuhusiana na nyuki? Lakini sayansi ya viumbe inasemaje kuhusiana na nyuki? Leo nataka nimjue nani nyuki kwenye sayansi, nani nyuki?
Asante sana kwa swali zuri. Nyuki ni kiumbe anayepatikana katika jamii ya wanyama animals, na kisayansi nyuki amewekwa katika kundi la wadudu, na katika kundi la wadudu nyuki amewekwa katika kundi la wadudu wenye miguu sita. Miili yao imegawanyika katika sehemu tatu: kichwa, kifua na tumbo, na mwenye mabawa mawili ambaye anapatikana katika oda inayoitwa Hymenoptera, anapatikana katika familia ya Apidae na anapatikana katika genus, yani kundi ambalo linakuwa na nyuki wengi ambayo inaitwa Apis. Na nyuki wanaopatikana kwenye maeneo yetu haya ya ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika na Ulaya wanaitwa Apis mellifera. Lakini kwa Tanzania tuna aina tatu za nyuki. Wapo nyuki wanaopatikana maeneo ya baharini ambao wanaitwa Apis mellifera litolea. Wapo nyuki wanaopatikana ukanda wa kati, yani sehemu za tambarare, hususan maeneo ya mikoa hii ya Singida, Tabora, Kigoma huko ambapo ndo watu wengi wanafahamu kuwa kuna uzalishaji mkubwa wa asali. Wenyewe wanaitwa Apis mellifera scutellata. Lakini wapo nyuki wanaopatikana juu kwenye vilele vya milima ambao sifa zao kubwa nyuki wanakuwaga ni weusi na wanakaa sana kwenye maeneo ya baridi kali ambao wanaitwa Apis mellifera monticola. Sasa sifa kubwa ya nyuki ambayo inamtofautisha na viumbe wengine ambayo nimempa umaarufu pia ni kuhusiana na uzalishaji wa mazao. Nyuki anazalisha mazao makuu sita ambao zao maarufu kuna asali, kuna nta, kuna sumu ya nyuki, kuna maziwa ya nyuki, kuna gundi ya nyuki, lakini pia kuna chavua za nyuki. Hayo ndo mazao makuu ambayo yanafahamika ya nyuki. Kwa hiyo kiharaka haraka kwa kumweleza nyuki, nyuki ni kiumbe ambaye ana faida za kiikolojia katika kufanya maisha ya binadamu yaende, kwa sababu tafiti zinaonyesha asilimia zaidi ya 94 ya mimea yenye maua inamtegemea nyuki kwa ajili ya kufanya uchavushaji, ambayo hiyo mimea sisi ndo inazalisha hewa ya oxygen ambayo tunavuta, inazalisha vyakula ambavyo tunakula, yani matunda, kwa sababu nyuki anafanya uchavushaji, kuchukua mbegu za kiume kupeleka kwenye mbegu za kike, sehemu za kike za mmea, kisha ipatikane mbegu, lipatikane tunda, sisi tupate chakula. Ndio maana wanasayansi wakaja na nadharia kwamba ikitokea nyuki hawa wametoweka ulimwenguni, ina maana ulimwengu una uwezo wa kuendelea kuishi miaka 4 tu hapo usiendelee, sababu hakutakuwa na chakula, hakutakuwa na matunda, hakutakuwa na oksijeni ya kutosha, hewa ambayo sisi tunavuta ili tuweze kuishi. Huyo ndo nyuki.
Yaani wanasayansi katika kulibawabu hilo na kulichunguza wakasema laiti kama nyuki hatokuwepo, maanake watu wanaweza kuishi miaka hiyo miaka 4.
Ndio. 4. Naomba nitaje nadharia kwa Kiingereza. Wanasema kwamba if bees disappeared on the surface of globe, yani surface of the earth, Human life will no more than 4 years on the world. Sasa wakaendelea kusema if no more bees, no more pollination, no more plants, no more foods, no more animals and no more human life on the surface of the earth, kwamba hakuna tena maisha ya binadamu katika uso huu wa dunia. Lakini faida za kiuchumi za wadudu hawa za nyuki, mbali na hizo za kiikolojia, ni kwamba nyuki kwa kiasi kikubwa mazao yake yana thamani kubwa sana. Kwa kawaida bei ya asali kwa Kitanzania inaanzia shilingi 10,000 na kuendelea kwa watu wanaofanya biashara ya mazao ya nyuki. Bei ya nta inaanzia 20,000 na kuendelea kwa watu wanaofanya biashara ya mazao ya nta hiyo ya nyuki. Bei ya gundi ya nyuki kilo moja inaanzia 100,000 na kuendelea kwa watu wanaojihusisha na masuala ya gundi ya nyuki. Hizo zote zinakuwa na matumizi yake. Bei ya sumu ya nyuki kilo moja, kilo moja naweka hapa msisitizo, ni milioni 780 za Kitanzania kilo moja. Gramu moja ni shilingi 780,000, yani ni dola za Kimarekani 350 kilo moja ya sumu ya nyuki. Hizo zote zina kazi katika afya za, yani katika uhai wa binadamu. Kilo moja ya maziwa ya nyuki ni milioni 150 za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukaangalia manufaa ya kiuchumi, lakini pia kama nilivyoeleza, nyuki wanahusika zaidi katika uchavushaji wa mazao yetu. Nchi nyingi zilizoendelea wanatumia nyuki kwa ajili ya kuchavusha mazao, kwa sababu nilikwambia asilimia 90 matunda na vyakula tunavyotumia sisi vinamtegemea nyuki ili tuweze kupata hizo mbegu na matunda. Kwa hiyo ukiangalia kama Afrika Kusini na Marekani, ndio maana wana hatari sana ya kuhofia ukosekanaji wa chakula kwa sababu ya teknolojia kule, matumizi ya viuatilifu, viwanda, mioshi na uchafuzi wa mazingira ambao unapelekea hatari ya kutoweka wadudu ambao utapelekea pia hatari ya kukosekana chakula, hatari ya kukosekana hewa na maisha ulimwenguni yakawa magumu. Kwa hiyo kama unavyoona hivyo kwamba pia nyuki wanakuwa na manufaa ya kijamii ambayo wanakuwa na tabia ambazo kwa kiasi kikubwa zina mafunzo kwa binadamu, kwa sababu wataalamu wa masuala ya sosiolojia, yani elimu ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, katika tafiti nyingi za nyuki kuhusianisha na maisha ya binadamu, wakasema kwamba nyuki ndio kiumbe pekee ambaye ana maendeleo makubwa ya kijamii kuliko kiumbe yoyote duniani. Kwa sasa nadhani kwa utambulisho kwa uchache, huyo
Nyuki ni kiumbe
pekee aliyoendelea kijamii kuliko kiumbe yoyote duniani.
Nukta.
Yaani ukitaka mafunzo ya kijamii nenda kajifunze kwa nyuki, Kwa sababu kama tulivyoeleza na utambulisho wangu, mimi ni mwanasayansi wa viumbe wasio na uti wa mgongo.
Nenda kajifunze kwa nyuki.
Viumbe wanaongoza kwa kuishi maisha ya kijamii wako watatu ambao wote ni wadudu. Yaani binadamu tuna maisha ya kijamii sawa, lakini ni yale ya kujifunza. Hawa wenyewe ndo maisha yao, yani kama ujima ile kwamba wanachangia kila kitu, uzazi, sijui kila kitu wanachangia na wanakuwa na mgawanyo wa majukumu. Kuna hawa nyuki, kuna chungu wale sungusungu ambao wenyewe wana mpaka mbinu za kivita, wana sehemu za masoko, wana sehemu za kubadilishania bidhaa kama hivyo masoko, wana hoteli, wana hospitali na wana robotic system, yani wana mfumo wa maroboti pia wale chungu yani wana mifumo ya kiutawala, alafu pia kuna mchwa pia wanaishi kijamii. Kwa hiyo lakini nyuki ana faida kubwa kwa hao kwa sababu moja kwa moja anagusa maisha ya binadamu. Ndio.
Ndugu yangu unayetazama, huu ni ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Alhamdulillah, natumaini umeweza kumjua nyuki kupitia sayansi ya ambayo kubwa sana ambayo wataalamu wa kisayansi wao walipita katika mfumo katika kumweleza nyuki. Alhamdulillah, basi pia nami nisikuweke mbali, kwani huu ni ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho.
Naam.
Qur'ani nayo pia inasemaje kuhusiana na hilo? Ikiwa leo nukta ulizozizungumza ni nukta ambazo Kimsingi kabisa dunia haiwezi kuwa isipokuwa kwa nyuki.
Ndio.
Basi Qur'ani nayo pia inathibitisha hilo. Sayansi imethibitisha, lakini Qur'ani nayo pia inathibitisha kuhusiana na hilo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nakhli aya nambari 68 mpaka 69, Mwenyezi Mungu anaeleza kwa ufundi wa hali ya juu sana kuhusiana na nukta ambayo leo hii laiti kama huyu anayetutazama anatakiwa apate faida na ajue nini ambacho yeye kitaweza kumsababishia katika maisha yake.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwanza kumjua nyuki. Inawezekana kuna watu hawamjui nyuki, wanamsikia tu nyuki, au kuna mwingine aligongwa tu na nyuki, kumbe hata kule kugongwa na pia kuna faida kwake.
Ndio.
Sasa anatakiwa amjue, je, ndani ya ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho nyuki anaelezwaje kupitia ndani ya Qur'ani?
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi min aljibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwanza anaanza kwa kusema wa auha rabbuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno auha maana yake amejalia uhai. Wapi? Ila nahli, kwamba Mola aliyokuwa mlezi amejalia uhai unaopatikaniwa katika nahli. Kwa maana ya gani? Kwa maana ya nyuki. Na nyuki wenyewe hapa ni nyuki wa kike, yaani nyuki ambaye anayetengeneza uhai wa mambo yote ni nyuki wa kike.
Ndio. Ndio.
Na hata kama utakapokumbuka, wakati mwingine naye Ismaili huwa unachungulia kwenye Qur'ani kuweza kupata kuangalia,
Ndio, ni sahihi. Ndio, huwa anachungulia kwenye Qur'an, kwenye Biblia pia wanaangalia.
ewa kutazama nini kitu ambacho kinapatikaniwa kwenye sayansi, lakini pia maandiko yanasemaje.
Ndio. Ndio.
Maana yake hivi vyote vikiweza kutengenezeka vizuri, ndiyo jamii tunaitengeneza katika mfumo wenye kufanya nini, wenye kupendeza.
Naam.
Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala analieleza hilo kuhusiana na mnyama nyuki, kumbe tunapata hapa nukta ya kwanza, wauha rabbuka ila nahli, kwamba kumbe ili dunia iweze kuishi lazima apatikaniwe nyuki.
Ndio.
Kama nyuki hayatokuwepo, manake dunia haitofanya nini? Haitokuwepo. Ndio maneno ambayo alisema kuhusiana na wataalamu waliposema kwamba nyuki kama hatokuwepo, manake watu wataishi miaka 4.
Ndio.
Mola analieleza ili kuthibitisha nayo pia kwamba kumbe nyuki ana faida kubwa miongoni katika faida kubwa. Lakini pia akaendelea kueleza kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anitakhidhi minal jibali buyuta, nyuki hao majumba yao si ndio katika majabali ndio wanafanya nini?
Naam, ndio ni sahihi.
Wanaishi. Wewe ni mtaalamu wa nyuki, unaojua vile wanavyoishi. Nyuki anaishi katika nini? Katika majabali.
Ndio.
Mwenyezi Mungu pia anafanya nini? Analieleza. Sasa anaeleza faida zake nyuki, lakini pia anaeleza nyuki wapi anapatikaniwa kuishi.
Ndio, ni sahihi.
Nikupe tena nukta kabla hatujaendelea tena, ili anayetutazama anatakiwa apate ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Nyuki wana tabia.
Ndio.
Miongoni mwa tabia za nyuki ni kuwa na mpangilio.
Ndio.
Hapa kidogo nitaomba yule anayetutazama apate faida. Mpangilio wa nyuki upoje
Yaani mpangilio ukiwa una maana kwamba
kwenye kupangilia mambo yake? Watu wengi wa leo hii, dunia yetu hii, hatupangilii mambo, lakini nyuki ana utaratibu wa kupangilia mambo.
ndio.
Anapangilia, mimi nitasimama hapa, ndani ya kusimama hapa nitakutana na huyu hapa.
Sawa, ndio, yaani unamaanisha manake ni katika distribution ya labor, mgawanyo wa majukumu.
Ewa, ewa.
Sawa. Sasa umeuliza swali zuri sana, na nyuki ni kama binadamu kwamba wanakuwa pia na matabaka, yaani wanakuwa na mfumo wa kiutawala kama ilivyo Tanzania. Tuna rais wetu ambaye ndio mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kisha kuna baraza la mawaziri, kuna bunge, kuna mahakama, kuna wananchi, kuna vijana, kuna watoto. Hao wote kila mmoja katika taifa anakuwa na kazi yake na mchango wake pia. Kwa hiyo kwa nyuki wanakuwa na matabaka makuu matatu. Yaani jinsia ziko mbili lakini matabaka matatu. Jinsia kuna wa kike na wa kiume. Katika wale wa kike wamegawanyika katika matabaka mawili, ndio wanatengeneza matabaka matatu. Wa kike wale wanakuwa na malkia na watumishi au vijakazi. Malkia ndo kiongozi mkuu wa kundi la nyuki. Kwa malkia kama kiongozi mkuu wa kundi la nyuki, yeye ndo ana mamlaka ya kusimamia shughuli zote za kwenye mzinga. Tena bahati nzuri sasa hivi tuna rais ambaye ni mwanamama, kwamba hiyo ni Nadhani ni advantage kwamba kuna funzo ningependa au ningetamani rais wetu anaweza kujifunza au akapitia makala, tunaweza kumpatia nakala za namna nyuki wanavyoishi na nyuki wanawake jinsi wanavyoongoza.
Mm. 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 Mm.
Huenda kuna mafunzo mengi atayapata kuhusiana na masuala ya uongozi kupitia viumbe.
Mm.
Sasa yule malkia yeye anakuwa na kemikali ambazo zinaitwa Queen Mandibular Pheromone.
Mm.
Kazi yake kubwa ni kuwafanya wale nyuki wa kike wawe karibu zaidi na yeye na kumlinda kama kiongozi. Lakini pia kazi ya hiyo Queen Mandibular Pheromone, yani ni hormone ambayo pia inamsaidia malkia kuimarisha mifumo yake ya uzazi ili awe na uwezo wa kuzalisha mayai mengi mpaka kufikia kiwango cha 2000 kwa siku kulingana na uhitaji wao.
Mm.
Lakini pia hiyo hiyo hormone inamsaidia pia malkia kufanya wale wajakazi au wakati anataga mayai pia inamsaidia huyu malkia. Lakini pia kitu kingine anakuwa na hiyo Queen Mandibular Pheromone kuwavutia wale wanaume, yani madume, kwa ajili ya kufanya tendo la jimaa, yani kujamiiana.
Mm.
Hapo kwa malkia. Kwa madume kazi yao ni moja. Wao kazi yao ni kuhakikisha kizazi kinaendelea. Kwa hiyo kazi yao kubwa wenyewe ni kumpanda malkia wao, na malkia anapandwa na madume 15 mpaka 19. Lengo ni nini? Hawa madume wanatakiwa wahakikishe wanampanda malkia. Malkia katika mwili wake yeye wa nyuki ndo anaamuru au anaamua apatikane nyuki mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo yeye ndo anafanya urutubishaji ndani ya mwili wake wa mayai. Ikitokea karutubisha lile yai, atapatikana nyuki mwanamke.
Mm.
Ikitokea hajarutubisha lile yai, atapatikana nyuki mwanaume. Maana yake kumbe 100% dume la nyuki limerithi kutoka kwa mama, kwa sababu hakuna urutubishaji wa mbegu za kiume uliofanyika, ila jike la nyuki limerithi kutoka kwa baba na mama.
Mm. Hapo nukta kubwa sana hiyo.
Ndiyo.
Ndo anapangilia, kumbe mama ndo anapangilia mfumo wote.
Ndiyo. Kwa hiyo kina mama mna kazi kubwa sana ya kujifunza hapa kwamba yani asilimia kubwa ya tabia za watoto zinabebwa na mama.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukiona mtoto ana vitabia tabia vya ajabu, basi usimlaumu mtoto, mtazame mama yake.
Maneno hayo miongoni katika nukta kubwa, nisikuache kidogo hapo na nikuweke pause.
Sasa ndo na sawa, ndio.
Miongoni katika maneno yaliyosema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema al-ummu madrasatun kamila, mama ni madrasa, ni chuo kilichokamilika.
Sallallahu alaihi wasallam, ndio. Na
Yaani kumbe mwanamama ni chuo kilichokamilika, akifeli mama na mambo mengi yamefeli.
ndio,
Naam.
wala sio uongo. Yaani hiyo naisapoti kwa 100% kwa sababu huko nipoelekea ndo nakuja kwa nini.
Mm.
Na tabaka lilobaki ni tabaka la nyuki wa kike ambao ndo wao wajakazi au wengine wanawaita watumishi.
Mm.
Wao wana kazi kuu mbili. Wana kazi za ndani ya nyumba yao, yani mzinga, na wana kazi za nje ya nyumba yao, yani nje ya mzinga.
Mm.
Hapa ndo namna wanavyopangilia majukumu. Kama nilivyokueleza, jukumu la dume yeye ni kupanda.
Eh. Mm.
Yaani ina maana sio baba yetu umefika we kama jukumu lako ni kuemea, basi siku hiyo ndo unafika unaparamia jikoni, nini umefunua hiki? Hapana.
Mm.
Kwa hiyo wanaheshimiana sana, kwa sababu yeye dume kazi yake ni kupanda, na majike sasa kazi zote zilizobaki tofauti na uzazi, maana yake wanahusika wa majike.
Mm.
Hata asali unayoiona wewe inazalishwa na nyuki, ni nyuki mwanamke.
Mm.
Sasa wao majukumu yao jinsi wao yalivyopangiliwa katika sayansi tunasema kwamba nyuki ni kompyuta ya kibiolojia, ndo kiumbe pekee ambaye kaitwa kompyuta ya kibiolojia kwa sababu jitihada nyingi zinafanyika za utafiti, hakuna sehemu ambayo imegundulika sababu inayomfanya nyuki afanye hayo yote maajabu nilokuelezea.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ikafikia kipindi basi tunasema tu kwamba hii ni kompyuta ya kibiolojia, kwamba genetically programmable, kwamba kinasaba tayari kaishapangiliwa, ndo aishi hivyo, yani amepangiwa na Mungu.
Mm.
Ndio maana hapo uliposema wa auharabuka, nilikuwa nafuatilia hiyo aya, baadhi ya tafsiri zinasema Mwenyezi Mungu akampa ufunuo nyuki kwamba wahai, yani maana yake tayari kuna nguvu ambayo inamsukuma huyu nyuki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo si kwenye sayansi tunasema ni kompyuta ya kibiolojia, biological computer.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu nyuki baada ya kutoka kwenye hatua ya kuanguliwa, yani sasa ndo anaanza kuwa nyuki, kwa sababu anapitia hatua nne: yai, anapitia hatua ya buu, anapitia hatua ya pupa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale huwa anaanza kufanya kazi za ndani ya mzinga.
Kazi kubwa anayofanya ndani ya mzinga, kwanza atafanya kazi za ujenzi, yani ile nyumba yao, kutengeneza yale masega. Kazi ya usafi atafanya unyuki mwanamke, atafanya kazi ya kulisha watoto, kazi ya kumsafisha na kumlinda malkia wao, na kazi ya kuzalisha maziwa ya nyuki. Maziwa ya nyuki ni chakula maalumu ambacho huwa analishwa watoto wa chini ya masaa 72 na chakula ambacho huwa analishwa malkia wa nyuki peke yake, ambacho kinamfanya sasa yule nyuki wa kawaida akilishwa ndo kinambadilisha kuwa malkia, ambacho kitarefusha umri wake kutoka wiki 8 mpaka miaka 5. Kwa sifa kubwa ya maziwa ya nyuki haya, labda niwape tu faida kwa binadamu zaidi. Kwa mfano Uchina wanasema food for imperials, yani chakula cha watawala. Lengo ni nini? Wale watawala ili wasiwahi kuchoka, wasiwahi kuzeeka, ndo wanapewa maziwa ya nyuki. Kwa Uingereza wanasema ni royal family food, kwamba chakula cha familia ya malkia, yani Malkia Elizabeth anapewa maziwa ya nyuki ili amfanye pia na yeye aendelee kwa siri ya umri ule, ana zaidi ya miaka 97, lakini anakuwa na nguvu, siri yake ni hayo maziwa ya nyuki. Kwa India wanasema ni food for Maharaj, kwamba wale watawala wale wakubwa ndo wanapewa maziwa ya nyuki. Kwa Misri, ukanda wetu wa Afrika, ndo wanatumia zaidi hayo maziwa ya nyuki ambao wenyewe wanaita food for pharaohs, kwamba wale mafarao wale wafalme wao ndo walikuwa wanapewa hayo maziwa ya nyuki. Kwa kumbe ni ndo maana wazungu wakasema ni royal jelly, chakula maalum hicho kinazalishwa na nyuki mchanga, yani mdogo wa chini ya siku 21, ambaye ndo anafanya hizo kazi za ndani, ndo kazi zake yeye. Kazi nyingine ni kupokea chakula kutoka kwa wale ambao wamekwenda kukikusanya, ambao wale wanakusanya kile chakula ndo wao sasa wanakichakata kuwa asali. Kazi nyingine sasa wakati wanakichakata ni kufanya fanning AC, yani wana mfumo wa AC kwenye mzinga, yani kubalance uwiano wa hali ya hewa ndani ya mzinga, wanafanya hiyo kazi pia wa ndani ya mzinga. Akikuwa akifikisha siku 21 anaanza kufanya kazi za nje, anaanza kufundishwa kuruka. Kwa hapo ndo tunakuja kwenye malezi.
Malezi ya.
Ya sasa wale baada ya kwanza kila anachofanya yule anaanza kufundishwa kwamba anafundishwa, anafundishwa, anafundishwa. Hata malkia wao wenyewe wanateua lava au mabuu yenye siku chini ya siku 3, wanaanza kuyalisha hayo maziwa ya nyuki. Lengo ni nini? Ikitokea malkia kapata dharura, labda kauawa kwa bahati mbaya, kachoka, hawezi kulimudu tena kundi, watabidi wazalishe malkia. Wanazalishaje sasa? Wanamuandaa yule buu kuja kuwa malkia kwa kumlisha maziwa ya nyuki, na wanamlea katika malezi ambayo wanaamini atakuja kuwaongoza. Sasa kwa nje ya mzinga wanaanza kufundishwa kuruka, kitendo ambacho kinaitwa play flight, na wanakuwa pia ni guard bees, yani walinzi, au ndo wanakuwa ni wakali mno. Lengo ni nini? Kuhakikisha hakuna adui yoyote anaingia ndani ya mzinga. Wanafanya kitu kimoja kinaitwa kin recognition au kin selection, utambuzi wa ndugu yao, kwamba ikitokea yani hata kama ni nyuki wa kundi lingine haruhusiwi kuingia kwenye mzinga kwa sababu ya hiyo process ya kin recognition, kwamba kwenye masuala ya ulinzi hapo na usalama.
Nikuweke hapo hapo pause kwanza.
Ndio.
Nikiwa namtazama yule ambaye anayetutazama, anazidi kuchukua mpangilio. Kumbe kwenye maisha nyuki wana mpangilio na wana mfumo mkubwa sana.
mkubwa sana Naam.
Kama hivyo ndivyo.
Ndio.
Mimi nitarudi tena ndani ya Al-Qur'an Al-Karim.
Ndio.
Lengo kubwa ni kupata ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho.
Naam.
Mwenyezi Mungu alipokuwa anaendelea, wa minashajari wa mimma ya'rishun, kisha akasema thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaun linnas.
Ndio.
Kidogo hapa nitachukua yakhruju min butuniha, yanatoka katika matumbo yao, ndo asali ile uliotueleza.
Naam. Sasa mimi kidogo nina swali kwa viongozi wa dini na mashehe. Kwenye aya haijasema asali.
Asante.
Kwa sababu product zote za nyuki ni kimiminika kwa asili. Na zinatoka kwenye tumbo la nyuki, Na zina rangi tofauti.
Kwenye tumbo la nyuki. Naam.
Hazifanani.
Naam.
Sasa nilikuwa ninahitaji uthibitisho wa kusema kwamba pale ilikuwa inaelezea asali.
Asante sana.
Na mimi nipate funzo kutoka kwenu kwa sababu Hizo zote ninazozisema, hata hewa ya nyuki, yani hewa anayoipumua nyuki, sisi binadamu tunatoa carbon dioxide, ile hewa anayoitoa nyuki yeye kwenye mzinga inatumika kwa binadamu kwa ajili ya kufukiza dhidi ya magonjwa ya allergy, yani mdhio na asthma, pumu, yani kama watu wanavyofukiza nyungu, ile hewa ile anayoitoa nyuki.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kila kinachotoka kwenye tumbo la nyuki ni ponyo kwa binadamu.
Ni ponyo.
Sasa swali langu, je, kuna uthibitisho wowote ulioeleza kuwa ile ni asali?
Ehe. Asante. Miongoni swali zuri sana, na ndio maana huu tunaita ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Mtazame Mungu alivyosema uzuri, amesema yakhuruju min butuniha sharabun, ndani yake inatoka kinywaji sharabun.
Ndio.
Kinywaji maana yake tofauti.
Ndio.
Kuna vinywaji vingi ambavyo umevitaja takriban kama sita, ndani yake ndio vinatoka.
Ndio. Ndio.
Tena mukhtalifun alwanu, vinatofautiana rangi.
Ndio.
Lakini fihi shifaun linnas, ndani yake kuna nini? Kuna shifaa, kwa maana kuna ponyo.
Ndio.
Moja kwa moja kwa kukutosheleza, maana yake pasina kuwa na shaka, kile ambacho chochote kinachotoka katika tumbo la nyuki, maana yake kina faida kubwa na kina tija kubwa kuhusiana na aya ambayo Mwenyezi Mungu ameileta.
Ndio.
Maana yake yani kiuhalisia na kiukweli, nyuki kama mlivyomsema kibiological, kwa maana hii ni kompyuta.
Ndio.
Yani ni miujiza ya hali ya juu.
Ni ndio unachokisema, kwa sababu tukija hapo kwenye masuala ya mawasiliano, ndo kiumbe aloendelea kuliko kiumbe yote duniani kwenye mawasiliano, kwa sababu nyuki wanawasiliana kwa njia mbili. Kimaumbile ambao kama sisi tunavyowasiliana kwa kuongea, lakini wao pia wanawasiliana kikemikali. Wana chemical communication means, kwamba wanatumia kemikali au hormones au pheromones ambazo zinawasaidia wao. Kwa mfano, yule nyuki ambaye nikwambia ana siku juu ya 21 ambaye anafanya kazi ya ulinzi, akitoka pale anaenda kuwa scout, yani shushushu, anakuwa mpelelezi kwa eneo la chakula na eneo la makazi. Natoa nukta hii ili tupate faida kwamba yeye anapoenda kufanya utafiti wa eneo la chakula atabeba taarifa atakazozibeba, atarudi kurejesha zile taarifa kwa wenzake kwa njia mbili. Njia ya kwanza atadance. Atadance kwa njia ya mzunguko au kuchora umbo namba 8 ndani ya mzinga, yani anakuwa anajitikisa tikisa. Wakati pale anapodance anatoa taarifa ya umbali, wingi, ubora, ladha ya kile chakula, usalama wa kile chakula, uelekeo. Wale watatumia zile taarifa kwa kufanya calculation, yani vikokotozi vya nyuzi, yani zile nyuzi 90 au 45, lilipo jua, yani uelekeo wa jua, chakula kilipo na wao walipo, zile nyuzi zitawaongoza kuwa chakula kipo upande gani. Kisha watakwenda wenyewe kwa kufata, kwa sababu nyuki anaporuka anaacha kitu kimoja kinaitwa footprints, yani kama fingerprints hewani. Kwa zile fingerprints ndo zinamuelekeza mwenzetu alipita hapa, na anapotua pia anaacha hizo footprints kwenye ua anapofanya ule uchavushaji.
Kwenye ua,
Kwa pia yule atafika pale pale, atachukua kile chakula, atarejesha kwa wale wa ndani, kazi yao wenyewe ni kukichakata hicho chakula. Ndio maana tukasema ni biological computers.
Asante.
Akikudunga au akikung'ata kwa lugha ambayo watu wamezoea, lakini kitaalamu inasema akikudunga. Yule nyuki akikudunga anazalisha kemikali. Kama kundi lao lipo Kariakoo na wewe uko hapa, hiyo kemikali inaitwa alarm pheromone. Atakuja moja kwa moja mpaka hapa kukudunga wewe. Umeona? Lakini hapo sasa tutoe tu faida moja ambayo kulingana na muda wetu kuwa finyu, kwamba ukiangalia hiyo sumu ikizidi miba 300 itakuletea shida, utapata kizunguzungu na kidogo kichwa kuuma, lakini ikiwa chini ya 300 utapata faida, yani chini ya 100 au miba michache utapata faida, kwa sababu tafiti zimethibitisha kabisa, ni uthibitisho kwamba sumu ya nyuki inatumika katika kutibia magonjwa ya saratani, yani kansa, watu wanapona. Magonjwa ya virusi yote watu wanapona kwa sumu ya nyuki.
Ndio maana yake yanayotoka katika tumbo lake.
Magonjwa ya uvimbe yanapona kwa sumu ya nyuki. Ndio maana nikakuchallenge hivyo.
Ewa.
Magonjwa ya uvimbe yanapona kwa kutumia sumu ya nyuki. Umeona, yani vitu vingi sana ambavyo vinatumika kuboost pia immunity, yani kinga ya mwili dhidi ya magonjwa. Na hayo maziwa ya nyuki ambayo pia yanatoka kwenye tumbo la huyo nyuki, pia kazi yake kubwa ni kufanya watu wasizeeke, hiyo anti-aging. Sumu ya ile gundi ya nyuki ndio inatumika kuunganishia mifupa watu wanapokuwa wameparalyze. Hiyo nta ya nyuki ndio watu wanatumia kutengenezea hizo bigina, lakini wanatumia kutengenezea dawa za ngozi au mafuta ya kupaka nta.
Mimi nimalizie kwa kusema ndani ya ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho, Mungu alimaliza kwa kusema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun.
Naam. Ndio.
Ndio.
Hakika hayo yote, maelezo yote ya nyuki, watu wanahitaji fikra ya hali ya juu sana.
Ndio, ni kweli.
Yaani mtu anahitaji afikiri, na ndio maana hapa tumetengeneza fikra ndani ya sayansi, lakini pia kupitia mafundisho ya Qur'ani. Leo hii kumbe anayetutazama amepata faida. Kumbe nyuki ana tija kubwa sana na ana faida kubwa sana.
Sahihi.
Tena faida yenyewe kile ambacho kinachotoka katika tumbo lake ni kina faida kubwa sana, lakini kwa watu wenye kufanya nini, wenye kuwa na fikra ya hali ya juu sana. Kwa kumaliza maliza, wakati wangu naona umenipiga mkono. Miujiza ya nyuki wanasemaje wataalamu wa sayansi kuhusiana na miujiza kidogo ya nyuki?
Kwanza muujiza mkubwa wa nyuki kama nilivyokueleza kwamba kitaalamu tunasema nyuki anakuwa na complex genes, kwamba nasaba yake ni ngumu. Huwezi ukamzalisha nyuki kama unavyozalisha kuku na ng'ombe.
Kwa nini?
Huo muujiza kama ulivyosema hapo kwamba Mwenyezi Mungu kamwambia nyuki afate njia alizozielekeza Mola wako. Hiyo ndo sababu ya wanasayansi kusema nyuki ni kompyuta ya kibiolojia. Kwa sababu kumbe sasa leo ndo nimepata siri, kumbe tunasema sisi kompyuta ya kibiolojia, kumbe huu ni muujiza mkubwa kwamba Mwenyezi Mungu ndo kamuongoza huyu nyuki aweze kufanya hivyo. Sasa kuna tafiti mmoja alifanya daktari wa nchi za Ulaya, nimemsahau jina kidogo, yeye ndo alipata hiyo PhD. Alifanya utafiti wa kuhusianisha Qur'ani na kuhusianisha nasaba ya nyuki hapo kwenye complex genes, kwamba sura ambayo umeelezea wewe ni sura ya 16 katika mpangilio wa Qur'ani, si ndio?
Naam.
Na ukiangalia nasaba za nyuki dume ambaye anarithi kwa mama tu, zile chromosomes, yani yale material ambayo anabeba urithi yapo 16. Na ukiangalia aya ambayo umeitaja hapo ni aya 68 na 69, si ndio?
68 na 69, ndio.
Ambayo ndio inamuelezea huyo nyuki, na akasema kwamba ile herufi lam, yani l lam ya neno Nahal l, si ndio?
Ewa. Naam. Nahli, Ndio.
Katika mpangilio wa zile herufi za alif yani za Kiarabu ni herufi ya 16.
Ndio. Naam.
Na ukiangalia herufi zilizotumika kama kiunganishi hizo za wa wa zipo 16. Na ukiangalia hiyo sura ina jumla ya aya 128.
128.
Ukichukua 128 ukagawanya kwa 16 unapata 8. Hii 8 ndiyo idadi ya herufi zilizotengeneza hiyo aya 128, si ndio?
Ndio.
Katika hizo herufi 8 ambazo zimetengeneza hiyo aya 128, ukichukua herufi zote ambazo za hiyo aya zipo herufi 32, ambapo 32 ukigawanya kwa 16 unapata 2, ambao ndo urithi wa nyuki jike ambaye anakuwa na pea mbili au jozi ya hiyo chromosomes au material ya urithi.
Unapata mbili.
Na ajabu ingine pia, hiyo aya tumesema inakuwa ni 128, si ndio? Ukichukua 16 mara 8 unapata 128, si ndio?
Yaani sura nzima ina aya 128.
Kwamba 28 ndio
Ukichukua 16 uka divide
yani ukazidisha kwa 8, yani idadi ya herufi hizo unapata 128.
ukazidisha kwa 8. Ewa.
Lakini pia ukichukua hiyo 128 ukagawanya kwa, yani namaanisha ukichukua hiyo 69 ambayo aya zimemuelezea huyo nyuki, yani aya 69 na 68 ukijumlisha unapata 137, si ndio? Ukigawanya kwa hiyo 8 idadi ya herufi au 16 utapata 8, ukigawanya kwa 8 unapata 16. Kwa hiyo kuna siri nzito sana, lakini pia ukiangalia jinsi nyuki anavyofanya, kwa mfano kuna learning behavior, nyuki huwa wanajifunza. Ndiyo maana wanazalisha asali, ni chakula ambacho kitawasaidia wao kuvuka wakati wa shida, wakati wa njaa ambapo hamna chakula. Hapo ndo sasa tunapata swali kujiuliza kisayansi, kitu gani ambacho kinamfanya huyu nyuki ajue kwamba msimu wa ukame, maji hakuna, chakula hakuna, mimea haitoi maua, kipindi kitakuwa kigumu. Kwa hiyo nyuki wanatufunza pia kuweka akiba. Asali ni akiba yao ambayo inawasaidia kuwavusha kipindi cha njaa. Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kujifunza kwa nyuki na mifumo ya kiutawala pia na vitu kama hivyo ambavyo nimevielezea kwa uchache sana, na kutokana na ufinyu wa muda nadhani nimezungumza ni hata asilimia 25 ya vitu ambavyo nilikuwa nimedhamiria kuvisema havijafika.
Havijafika. Wakati wenyewe umetupiga mkono, lakini mimi nikushukuru sana kwa sababu tumeweza kuwapa faida kubwa sana wale ambao wanaotutazama, kwa sababu hichi kipindi chetu ni ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho.
Na ndio sahihi, ndio, ndio,
Yaani mtu anapata ukweli wa Matendo, na leo tumepata ukweli kuhusiana na science, lakini pia tumepata ukweli kupitia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Tumeweza kujua miujiza ya nyuki, lakini pia tumeweza kupata uthibitisho ambao ulikuwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Yule anayetazama, wallahi ili ni kheri katika kheri kubwa sana, na ndio maana kila siku tunaambiwa tuendelee kusoma, kwani unaposoma unazidi kufungua ubongo wako, yani unazidi kupata tija na unaweza kupata faida katika maisha yako.
Ndio.
Leo nilikuwa naye mtaalamu Ismail Suleiman Musa. Huyu ni mwanasayansi wa viumbe wasio na uti wa mgongo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kwa kile ambacho alichoweza kukisoma. Amekisoma kwa uzuri na akakidhibiti kwa kiasi kikubwa sana, na bado anaendelea kusoma, bado anaendelea kufanya tafiti. Mimi nawe pia tunahitajika tuendelee kufanya tafiti kubwa sana. Tafiti zenyewe ndio zitatutoa katika hatua moja kutupeleka katika hatua nyingine. Umemjua nyuki? Nyuki ndio kiumbe ambaye anakufanya mimi na wewe tunaweza kuishi katika ulimwengu wa dunia. Kama usichome moto misitu.
Wasichome moto misitu.
Anayechoma moto misitu maanake anaua nyuki, na ukiua nyuki unaua maisha yetu.
Anaua nyuki na unaua maisha yetu kwa hali
Maanake kumbe ila mwisho tunaambia kwamba wasichome watu misitu, maanake wakichoma misitu watawaua nyuki, na nyuki wakifa maanake binadamu sisi tutakuwa tumefanya nini?
misitu. Nyuki ndio.
Tutakuwa
Tutakosa mvua, misitu pia ukichoma. Nyuki watakapokufa manake kwa uchavushaji wa mazao yetu hawatakuwepo, kwa hali itakuwa ngumu. Tunalalamika kila siku mabadiliko ya tabia nchi, watu tunalalamika tumerogwa, kumbe wachawi ni si wenyewe kwa kuchoma misitu.
Mimi niombe tu waombe Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri sote kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuipa amani nchi yetu ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu azidi kutufungua katika kuijua ilmu na kuifanyia kazi.
Amin. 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 Amin.
Ndugu zangu, mlikuwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma kupitia kipindi chetu cha Ukweli wa Matendo na Uhakika wa Mafundisho. Wapi? Ni hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo amekufungua na amekuzindua. Hii ndiyo dunia ya leo, dunia ambayo inahitaji ufunuo kupitia ilmu, inahitaji ufunuo kupitia ushahidi, lakini pia kupitia ukweli ambao kama umeupata, alhamdulillah, kaufanyie kazi ndugu yangu, ili maisha mengine yaweze kwenda katika mfumo wenye kupendeza. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana. Asante.